Jamaa za waathiriwa wa ajali ya ndege ya Ethiopia walikurupuka kwenye mkutano mjini Addis Ababa wakilalamikia kuwa serikali ya nchi hiyo haiwaelezi wamefikia hatua gani katika shughuli ya kutambua mabaki ya wapendwa wao.
Kanda ya video ya familia za waathiriwa wa mkasa wa ndege wa Ethiopia wakilalamika. Watu hawa wamekongamana katika hoteli moja jijini Addis Ababa wakisubiri taarifa kutoka kwa maafisa wakuu wa shirika la ndege la Ethiopian Airlines na serikali. Watu hawa wanadai kuwa maafisa kutoka serikali ya Ethiopia na wawakilishi kutoka shirika hilo la ndege hawatoi taarifa kamili kuhusu iwapo uchunguzi wa DNA unaendelea, mbali na shughuli ya kutambua miili ya waathiriwa. Malalamishi yaliibuka baada ya mkutano kati ya familia hizi na wawakilishi wa maafisa hao wakuu, mkutano ambao wanadai haukuwa na manufaa yoyote. Ulikamilika kwa haraka baada ya wawakilishi wa familia hizi kukurupuka. Sauti hizi zilizorekodiwa zikiashiria jinsi mambo yalivyokuwa.
Hata kupea forward mambo ya DNA atuambie, wanatuambia tuende kwa ambassador, mara sijui.
Story ya DNA wadai.
Hakuna kitu anatuambia.
Ripoti zaidi kutoka mkutano huo zinaashiria kuwa huenda ikawa vigumu kutambua miili ya waathiriwa kwa haraka na kwamba hata uchunguzi zaidi huenda usitoe taarifa zaidi. Mambo yalianza kwenda mrama siku ya Jumatano pale familia hizi zilipozuiwa kufika katika eneo ambapo ndege hiyo ilianguka.
Kutoka mahotelini tumekuja tuone pale ile ndege ilianguka. Sasa tumeona mapieces huku na turuhusiwi kwenda pale,
Rajabu anasema kuruhusiwa kufika katika eneo hilo kungewasaidia waliowapoteza upendo wao kupata utulivu moyoni.
na tulikuwa tuna hope tutakuja tuoneshwe hapa palikuwa hivi na hivi na hivi.
Hata hivyo, wawakilishi kutoka Kenya waliamua kuandaa mkutano wa dharura na Wakenya walioko hapa ili kuwahakikishia kuwa masuala yote yanaangaziwa. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Ethiopia.